Tumeweza kuboresha huduma kwa wananchi kwa kiasi kikubwa sana. Mwaka 2015-16 hii halmashauri ya mji ilikuwa inakusanya shilingi bilioni 2.5 mapato yake ya ndani ambayo tunayakusanya hapa. Lakini leo nakushangaza kwamba mwaka 2019-20, mwaka huu ambao tupo hapa, kwa mwaka wa fedha ambao tumemaliza tarehe 30 Juni mwaka 2020, tumeweza kukusanya zaidi ya shilingi bilioni 10 fedha za Kitanzania kama halmashauri. Na kwa sheria yetu 60% ya mapato yetu hayo yanaenda kwenye huduma za jamii, kuboresha huduma za jamii. Na alafu likiona 60% ya bilioni 10 ni bilioni 6. Kwa maana yake kwa mwaka wa fedha uliopita tumeweza kutumia bilioni 6 kuboresha huduma za jamii. Nitawapeni labda statistics ili muweze kujua tulipokuwa na wapi tupo na ni nini ambacho tunatarajia kukiona baada ya miaka mingine mbele michache. Mwaka 2016 hii halmashauri ya mji wa Geita ilikuwa ina zahanati 7. Leo mwaka 2020 tuna zahanati 22 zinatoa huduma. Kwa mnaweza mkaona ni hatua ngapi tumeweza kwenda mbele kutoa huduma kwa wananchi, kuwasogezea hizi huduma za afya kwa wananchi. Lakini mwaka 2016 tulikuwa na shule za msingi 47. Leo tumeweza kuongeza shule za msingi 14. Mpaka leo tunavyosema tuna shule za msingi 61. Kwa hiyo mnaweza mkaona tulivyoboresha huduma za jamii kwenye sekta ya elimu. Lakini vile vile kwenye shule za sekondari, nafikiri ni halmashauri moja kwa nchi nzima ambayo imeweza kujenga shule za sekondari nyingi na zinatumika leo. Tuna shule za sekondari 17, maana yake tumeweza kuongeza shule za sekondari 7 mpya ndani ya miaka 4. Kwa hiyo maana yake tunavyoongeza kipato hiki cha fedha cha makusanyo yetu, na ndio hivyo tunazidi kuexpand huduma kwa wananchi. Lakini vile vile kuna kitu kingine ambacho tumekifanya kikubwa zaidi. Utaona mwaka 2016 sasa hapa mjini tulikuwa na lami kilomita 6, barabara za lami kilomita 6 tu hapa mjini. Leo tuna kilomita 20.3. Kwa hiyo unaweza kaona sasa tumeweza kuondoa vumbi kwenye maeneo makubwa sana kuweka lami. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kweli ameweza kusimamia serikali yake vizuri. Tunamshukuru kwa uzalendo, tunamshukuru kwa kazi ambazo anazifanya, lakini na sisi wananchi wetu nafikiri leo ni mashuhuda wa kuona maendeleo makubwa haya. Lakini sio hayo tu, tumeweza kujenga miradi mingi ya kimkakati. Ni kwa nini tumetoka bilioni 2.5 kwenda bilioni 10 ndani ya miaka 4? Ni vitu gani tumevifanya zaidi hapo ambavyo wenzetu hawakuweza kuvifanya? Nitawaambia ni kitu kikubwa ambacho tumeweza kukifanya. Tulipoanzisha soko la dhahabu mwaka 2019 pale, tulitengeneza ile shopping complex pale ambayo ilikuwa inaingiza chini ya milioni 100 kwa mwaka. Leo ile complex ya soko la dhahabu pale inaingiza bilioni 1 kwa mwaka. Kwa hiyo mapato yetu yameongezeka kwa haraka sana. Lakini vile vile sisi mwaka 2016 hii mji wetu wa Geita ulikuwa umepimwa kwa asilimia 30. Leo tumepima mji wetu kwa zaidi ya asilimia 85. Maana yake makazi ya watu yameboreshwa, tunaweza tukapata sasa ile kodi ya ardhi kwa wingi mkubwa, na sisi tukapata mapato yetu ya kuuza viwanja ambavyo vimepimwa. Kwa hiyo tuliangalia ni sehemu ipi tuwekeze nguvu, ni sehemu zipi tuwekeze fedha ili tuweze kugenerate mapato mengi na kuongeza huduma kwa wananchi wetu. Kwa hiyo mambo ni mengi tumeyafanya, tumeboresha huduma za jamii kwa kiasi kikubwa, kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba tunajivuna hata kuona tunaweza tukajenga majengo kama haya ya one stop center moja, jengo kama hili milioni 600 tunalijenga chini ndani ya miezi mitatu. Tumeanza kujenga miezi mitatu iliyopita, mnavyoona jengo hili, na here we are, tumekamilisha kwa asilimia 100 na tunafanya interview humu ndani. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tunajivunia sana kwa umoja na nguvu zetu na ushirika wa wananchi wetu wa Geita katika kujiletea maendeleo yao. Karibuni sana.